Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Hongera sana kwa Vanny Boy, namzungumzia Rayvanny kwa show kubwa ambayo aliifanya. Naizungumzia Homecoming pande za Green City Mbeya. Ilikuwa na mapokezi makubwa sana na amefanya kweli vile ambavyo watu walitamani iwe, na mambo yalienda vizuri kabisa kwenye homecoming ya Vanny Boy. Amezungumza jambo kuhusiana na issue za ubunge na masuala ya kuweza kugombea ama kuweza kupata nafasi pande zile pale, so utafahamu pia hii imekaa vipi, lakini na baadhi ya stories na vitu vingi ambavyo viliweza kuendelea kwenye homecoming ya Vanny Boy. Ripoti zote nazo kupitia hapa Join na timu ya watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na info zote na details na stories zote ambazo zipo kwenye trend na headlines kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Kila ambapo zinakuwa zimechapishwa, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa. Kama tayari umeshakwisha kusubscribe, basi zitakufikia, lakini kama bado, basi join kwa kusubscribe, alafu baada ya hapo ni ruksa kuweza kushare na mtu mwingine, marafiki yako na mtu yeyote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu what's going on, what's trending kwenye kodi za 255, lakini pia bila kusahau nje ya kodi za 255. As usual, mimi ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever. Well, big congrats kwa mtu mzima Vanny Boy Rayvanny, lakini pia hongera kwa timu nzima ya WCB kwa kile ambacho walikifanya pande za Green City na zungumzia Mbeya kwenye homecoming. Mapokezi yalikuwa ni makubwa sana na show pia imekuwa kubwa sana by the way, na watu walijaa sana pande za Sokoine Stadium pale. Kwa hiyo historia mpya iliweza kuandikwa ama jamaa aliandika historia mpya siku ya tarehe 25, na nafikiri kwenye kumbukumbu ambazo ziko vizuri kabisa ama kwenye rekodi za Vanny Boy ni kwa mara ya kwanza kabisa amepiga show ama alipiga show kubwa tokea ambako alikaa kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava. Maana yake ni kwamba tangu alivyo toka ama alivyotoboa na kuanza kujulikana na kazi zake kuanza kufanya vizuri, ni kwa mara ya kwanza kabisa ndiko ameenda kufanya homecoming, kwa maana ya kwamba ni kama mtoto ambaye alikuwa amepotea siku nyingi sana alafu akarudi nyumbani. Unafahamu mapokezi yake ambavyo siku zote huwa yanakuwa mtu mpotevu anapokuwa amerejea nyumbani. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilikuwa kwa Vanny Boy na imefanikiwa hiyo, ama alifanikiwa kwa kiasi kikubwa, asilimia 99.99 ambazo ziliweza kufanikisha vitu vyote ambavyo viliweza kwenda sawa. Of course Sokoine Stadium unapafahamu paliweza kutapika, na kama kawaida mvua ilikuwa inanyesha, lakini watu waliendelea kubaki kwenye show mpaka baadaye sana show ilivyokuja kumalizika. List ilikuwa ni ndefu sana kwa maana ya wasanii ambao walikuwa na perform ama walikuwa wamepata shavu pia la kuweza kumsindikiza mtu mzima Vanny Boy kwenye homecoming, akiwemo Diamond Platnumz ambaye ni miongoni mwa watu ambao pia waliperform kwenye homecoming ya Vanny Boy, na maybe tukaishuhudia Wasafi Festival mwakani, nazungumzia 2020 ikafanyika pande za Mbeya, kwa sababu Diamond Platnumz alichokisema ni kwamba ataangalia matokeo na mapokezi ya show ambavyo itakuwa. Maanake ni kwamba watu watakavyojitokeza, basi anaweza ikampa majibu ya direct kwamba mwakani Wasafi Festival pia iweze kufanyika pande za Green City, na zungumzia Mbeya. By the way, kama ambavyo unafahamu pia show ilikuwa ni for free, kwa maana ya kwamba watu waliingia bure kabisa bila kiingilio, kwa vile ambavyo aliweza kuagiza ama ambavyo aliomba Diamond Platnumz kwamba show ifanyike bure kwa kigezo ambacho alikitumia kwamba Mbeya ni miongoni mwa sehemu ambazo hajawahi kabisa kufanya shows na ni sehemu ambayo watu walikuwa wakitamani sana na walikuwa wakimwomba sana jamaa aweze kutokeza pande zile pale. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Iliweza kufanyika hivyo, na akaona sasa ili kuweza kurudisha shukrani zake kwa mashabiki na watu wengine ambao wanampenda Diamond Platnumz lakini pia wanapenda WCB, basi akasema kwamba Rayvanny asitoze viingilio, kwa maana kwamba asiwalipishe watu pesa kwenye kuingia kwenye hiyo show. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa ni free kwa maana ya kuingia kwenye show. Sasa baada ya hapo vitu vingine ndani utajilipia, ama nafikiri vilikuwa vina utaratibu mwingine, lakini ile ya mlangoni haikuwepo na watu waliweza kujitokeza wengi sana kwenye picha ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram zinaonyesha ile crowd ambayo ilikuwepo. Of course kila mtu anakubali ama anaelewa kile ambacho kimeweza kufanyika pande za Mbeya. Sasa Rayvanny inawezekana akawa anaingia kwenye listi ama orodha ya wasanii ambao pia wamefanikiwa kuweza kujaza uwanja wa Sokoine pale kwa show ambayo aliweza kuifanya, lakini pia ametengeneza rekodi nyingine kabisa kwa mara ya kwanza toka ambako aliingia kwenye game ya muziki wa kizazi kipya, na amefanikiwa kuweza kuwakusanya mashabiki zake wote sehemu moja na kuwapa burudani ya taifa, na of course wakasherehekea vizuri sikukuu ya Christmas ambayo ilikuwa siku hiyo, na burudani ambayo iliweza kutolewa na watu waliweza kuenjoy kwa asilimia kubwa sana. Sasa baada ya hiyo show vimekuwepo pia vitu vingi ambavyo vimeendelea, vingine ambavyo vilikuwa ni kabla ya show yenyewe na vingine ambavyo ni baada ya show, ikiwemo issue ya Rayvanny kutajwa kuweza kugombea ubunge pande za Mbeya. Sasa iko vipi hii ama imekuwaje Rayvanny anatajwa kugombea ama anatamani kuweza kuingia? Pengine ile love ambayo wameweza kumwonyesha mashabiki na watu ambao wanapatikana pande za Mbeya inawezekana ndo imemshawishi Rayvanny ama imefanya Rayvanny kuwa na akili hiyo. Lakini pia kama una kumbukumbu vizuri, siku chache pia zilizopita mtu mzima Harmonize pia kama Mr President hivi alimpa fursa ya kusema kwamba vipi kule Tandahimba wanaonaje kama wakiamua kumpa tu bunge mtu mzima Harmonize. Maanake ni kwamba kwa vile ambavyo watu wanamkubali, love ambayo anayo na watu wa pande zile pale. Kwa hiyo inawezekana ni kishawishi pia mojawapo ambacho kinaweza kumfanya mtu kuona kwamba kuna fursa hapa ama kuna jambo la kuweza kufanya, namna ambavyo watu wanakuwa wanakukubali. Rayvanny sasa ni mmoja ya watu ambao pia wametajwa kuweza kuhusika na ishi hiyo ya mambo ya bunge na nini. Sasa hapa ni Vanny Boy alikuwa akizungumza kuhusiana na hiyo issue ya yeye kugombea ubunge pande za Green City, zungumzia Mbeya.
Kwa saizi hapana.
Baadaye labda.
Sijafikiria bado, kwa kujua hata baadaye bado sijafikiria baadaye pia, lakini mi nashukuru tu ambao wananisupport. Nafikiri bado tuna mzigo mkubwa kupeleka muziki wetu mbali zaidi, so hiyo ndo focus yangu ipo hapo sana. Sijawaza mambo ya suti tena. Habari za nasemaje Mbeya, tutaleta barabara. So for now mi na focus sana kwenye muziki na kuona kwamba ni talent zingine tunawezaje kuzipeleka mbele. So that's my
Hayo ndo ambayo yalikuwa majibu ya Vanny Boy ama Rayvanny kuhusiana na yeye kama akipata nafasi hiyo, kwa sababu alikutana na watu wengi sana kwenye ile shows, wakiwemo manaibu waziri, lakini pia alikuwepo waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, namzungumzia Dr. Harrison Mwakyembe na watu wengine tofauti tofauti, viongozi wa kiserikali ambao walikuwepo, na imekuwa ni kawaida pale ambako shows zinakuwa zinafanyika kwa ajili pia kuweza kuonyesha support, lakini pia tunafahamu kwamba vitu vingi viko vinaendeshwa ama vinakwenda kwa utaratibu. Kwa pia masuala ya kiserikali lazima yawe yanahusika ama lazima yahusishwe moja kwa moja. Kwa hiyo ndo majibu ya Vanny Boy kuhusiana na Pengine kufikiria kwamba anakuja kuwa mbunge hivi ama kugombea, inaonekana kama ni issue ambayo itakuwa ni mzigo kwake, lakini pia kama ambavyo umesikia sasa hivi focus yake ni kubwa kuhusiana na namna ya kuendelea kumove ama kwenda mbele na kufanya vitu vingine vizuri na vikubwa kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya. Ndio kitu kikubwa ambacho anakitazama kwa sasa hivi. Na of course baadhi ya wasanii wachache ambao wamefanikiwa kwa hapa Bongo ni Professor J alifanikiwa kutoka kwenye movement za muziki na akatinga mpaka bungeni, ama alifanikiwa kuweza kupata nafasi ya kukaa kwenye kiti cha ubunge na mpaka sasa hivi bado amekikalia na anawakilisha vyema kutoka jimbo la Mikumi. Namzungumzia Joseph Haule, mheshimiwa mwenyewe Professor J. Lakini pia ukizungumzia wasanii ambao pia wamefanikiwa kutoka kwenye muziki mpaka kwenye politics, lazima utamtaja Mr. Tusugu. Mzungumzia Joseph Mbilinyi, pia ni mbunge wa Mbeya mjini pale. Kwa hiyo kama Vanny Boy angefanikiwa kuweza kuingia huko, basi pengine angekuwa pia kwenye changamoto ya kuweza kufanya competition pamoja na mheshimiwa mbunge wa Mbeya mjini, mzungumzia Mr. Tusugu. So nafikiri unatazama hilo picha ambavyo ingekuwa ama namna ambavyo ingekuwa, lakini kwa sasa hivi ni hivyo. Kwa hizo ni ripoti kamili ambazo nimeona pia ni vyema ni kumegea uweze kufahamu what's going on, lakini pia ufahamu what's trending kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Kwa hiyo wasanii wanazidi kueleweka na kupata ile fame tunasema, na pengine wanashawishika kuweza kuingia kwenye issue za politics na mambo mengine mazuri ambayo wanafanya. Pengine inaweza ikawa ni njia rahisi kuweza kueleweka kwa sababu tayari wana watu ambao wameshawakusanya ama wameshakwisha kuwatengeneza. Comment yako ni ipi? Hebu drop your comment then tapitia, alafu nitafanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kuniandikia kwa kwanza kila siku kuweza kufikiwa na information hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend kwa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple sana, join kwa kusubscribe, then baada ya hapo ruksa kuweza kumkaribisha mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu what's trending, what's going on na chochote kingine ambacho angependa kuweza kuniandikia private. Simple pia ni cheki private kupitia kwenye ukurasa wangu wa Twitter pamoja na Instagram pekee, natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili itakuwa ni fresh zaidi. Muombe sana Mungu, halafu bwana tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote. See you next time.